Hapana, hata nyinyi msimame kidete na muamurishe gari zetu zirudi kazi immediately, kama sio leo, kesho asubuhi. Asante.
Kulipisha. Sasa watu wakasema acha kudanganya. Lazima ulipe ngari kwa sababu ulikuwa umekalia kiti. Hata Wakamagera hakaliagi kiti, anasimama kwa mlango. Sasa wewe ulikukuja, aliingia ngari na akakalia kiti. Sasa alikataa kutoa pesa. Haya, gari ilikuwa 80. Akasema basi niko na 50, niongezee hii 30. Kamwambia mimi sitaweza kuongezea kwa sababu kiti lazima ihesabiwa na gari yote lazima ihesabiwa pesa yake. Sasa mimi nitakutolea wapi? Ah, mimi alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi. Mimi siwezi toa hiyo 30. Sasa alienda akashika ile chuma, alishika hewa. Yeah, it is true. Vile hata wanashikaga ile chuma ati waruke, alishika hewa chini, mguu ya nyuma ikampata. Na inasikia vibaya tena kwa TikTok kuongea uongo, ate ni kutupwa, alitupwa. Ya, mimi nilikuwa hata kama niko tini ya kitu ile niliona na macho, hakutupwa. Hiyo ni uongo. Sasa hii masako ingine kuharibia Super Metro. Super Metro tunaipenda na ndio ilikuwa imenibeba na siendagi na gari ingine. Management yao ni mzuri. Tena sijawahi sikia conductor akitusi abiria. Hata inafikaga wakati wa pesa, anasimamishaga gari, ulipe au uachwe. Huyu alikuwa na mambo zake.
Safi.
Ya.
Asante.
Kwa hivyo naomba nini hizi mnasitaji sako hizo zingine waache kuharibia Super Metro jina. Super Metro ni wazuri, wako na adabu na hawajai tusi mtu. Ya. Hiyo ni kitu niliona na macho yangu.
Abiria.
Hey, abiria wako na abiria wengi.
Kwa majina mi naitwa Margaret, mi ni hoka huku town, na mi nimekuwa nikipanda Super Metro nikienda Kimbo, nashikianga hapo nini Ruiru Kimbo.
Acha niongee.
One thing nataka kusema ni kuna siku hata mi nilikosa excess, walikuwa nalipisha 70, nilikuwa na 50, na although nilikosea huyo makanga hakunitoa, alikasirika, lakini mi hakunitoa. Hiyo ni ukweli.
Jueni dema.
Hapana, hao watu wako na discipline. Najua hadi naendanga hapo kwa hiyo ofisi yao, wako na ile discipline yenye ukifanya makosa unaenda nyumbani, hakunanga kupembeleza. Hiyo ni ukweli. Hii mambo ya kusema mtu alirushwa, hiyo nayo watu wache aingiani, juu najua kusimamishwa ushuke ama wavumilie, wakuongeleshe, mkosane na maisha iendelee.
Aingiani.
Sawa sawa.
Ah, wewe unaitwaje? Unaitwa nani?
Wangoi Margaret.
Na wewe?
Kwa majina naitwa Ephantus Mwangi. Mimi ni abiria wa Super Metro. Kitu ya kwanza, mimi naenda na Super Metro sana. Sijawahi kuja kukolana na nini kuingishana na makanga wa Super Metro. Hiyo gari kitu ya kwanza ina kipigi time. Mimi naingiaga kazi 6. Na nikipanda hiyo gari by 5:30 kutoka Juja, nakaa Juja by 6 ndakuwa hapa. Hao kitu ya kwanza ni wasafi, discipline wako nayo. Sasa hiyo kutuambia ati alirushwa, hiyo mimi kwangu nitasema ni uongo. Hawa watu kitu ya kwanza discipline iko juu. Kwa mtu hata ukimwambia buda ni aje nimekosa mbao, atakwambia ni sawa, utapatana kesho, juu anajua ni muri wa super, si ndio?
Wewe ni Morio.
Super yenyewe iko sawa. Hizo stages hizo nini zako zingine, acheni kuharibia super. Super is the best.
Sasa hii imekuwa advert.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Maina na mimi ni Mkenya ambaye anafanya kazi kama dereva shupavu Kenya. Mimi ni dereva wa gari zote na kwa saa hii nafanya na kampuni ya Super Metro kama dereva wa uchukuzi, na sababu yenye imefanya nikuje hapa niongee na Wakenya ni kwa sababu ya habari ambazo zimetufikia hivi punde kwamba sako yetu ya Super Metro imesimamishwa kazi Juu ya ajali ambayo ilitokea juzi. Kuna ajali ilitokea juzi ambapo kuna kijana alianguka kwa gari, na hiyo habari ninataka kuthibitisha hapa, niseme vile social media wameeneza hiyo habari kwamba ati kijana alirushwa. Hiyo nataka kukanusha na niseme ya kwamba kijana mwenyewe aliruka kama gari inaenda, ili aepuke kwamba kulipa 30 bob, ambapo alisema aliambiwa na conductor gari ni 80 bob, yeye akasema yeye ni Kamagera, yeye ako na 50 bob. So conductor akamwambia wacha niendelee kulipisha, nikimaliza nikuje kwako. Wakati conductor alikuwa anaendelea kulipisha, huyu kijana kwa sababu alikuwa amesimama hapo kwa mlango, aliruka bila kufanya hesabu ya speed ya gari vile iko. Na ningetaka kusema ya kwamba huwa Kamagera hata wanaruka, hata makanga saa zingine wanaruka, lakini si kwa speed ya juu ambapo anaweza jitega na anguke chini. So ninataka kusema ya kwamba kwa familia ya huyo kijana, poleni sana. Kitu ya kwanza, huyo ni mtoto wenu na pia ni mtoto wetu sisi wote, na ni Mkenya ambaye hana haja kupoteza maisha yake, lakini njia yenye alipoteza maisha yake, msiambiwe ati ni kurushwa, alirushwa kwa gari ya Super Metro. Hii ni vita, hii ni vita ambayo iko ndani mpaka na sako zingine ambazo zinaona utendakazi wa Super Metro unaenda vizuri, wanataka kusimama na wajishikilie hiyo ajali ili waseme kijana alirushwa, ndio Super Metro kazi yake iharibike. Lakini tunataka kusema ya kwamba hao watu tunawajua, ni watu wengine wako sako zingine tunajua, wamekuwa wakijaribu vile Super Metro inaweza anguka, lakini kwa sababu ya utendakazi mwema wa hii sako na usimamizi mzuri wa chairman Mr. Mwangi na madirectors wengine akina daktari, akina day by day, akina Wangoi, hao wote wamehakikisha kwamba sako iko na management mzuri, na mpaka saa hii abiria bado wanatupenda, lakini nataka kuambia waendelee kutupenda kwa sababu hakuna kitu tofauti imefanyika na tofauti ya gari zingine. Huyo alianguka kama vile mtu anaweza anguka kwa sako ingine, lakini niseme kwa nini Super Metro wasimamishwe kazi? Na juzi kuna sako zingine unasikia mtu aligongwa na gari ya hiyo sako, ameanguka kwa hiyo gari, na hizo sako hazisimamishi. Mbona hamuoni hapa ni sabotage? Hiyo sio mambo ya accident. Kuna other external forces wanataka kupigana na Super Metro, lakini niwaambie liwe liwalo, Super Metro itaendelea kufanyia Wakenya kazi mzuri na service mzuri, na hakuna kitu itabadilika, na tutaendelea kufanya kazi hiyo. Kama mimi ni driver, lazima tuendelee kubeba abiria wetu vizuri. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi kama wafanyikazi tumesikia vibaya. Kitu ya kwanza, mahali tunapataka daily bread, ndio hiyo serikali imeamurisha ati Nairobi Police Commandant wa traffic ashike magari zetu akiweka ndani ziende inspection. Gari zetu zinakuwa the first class inspected, na sisi wenyewe tunakuwa na barua za kazi. Conductor na dereva hawezi ingia gari ya Super Metro kama hana stakabadhi. Management haiwezi kubali. Kwa hivyo mtu yote unaona na gari ya Super Metro ni mtu ambaye amecomply kuwa dereva na ako na stakabadhi, na gari yoyote unaona ikibeba abiria, hiyo ni gari imefanyiwa inspection na imeruhusiwa kufanya kazi ya uchukuzi. Kwa hivyo wale wanasema ati kwamba gari zingine hazina barua, ati wafanyikazi wengine hawana barua, hiyo ni uongo yao. Hiyo ni uongo ile wamezoeshwa na wale watu waongo. Sisi kama watu wa Super Metro tumekanusha hiyo habari, na tuseme serikali mtoe habari haraka, kwa sababu hata sisi kama wafanyikazi tunasikia uchungu. Hatufai kuruhusu employment yetu juu ya competition ya watu wengine wa sako wanapigana na sako yetu. Hapana, hata nyinyi msimame kidete na muamurishe gari zetu zirudi kazi immediately, kama sio leo, kesho asubuhi. Asanteni sana.